Simba Sports Club sasa hivi wanafanya usajili. Dossa, ukitazama Simba kwa namna ambavyo habari zao za usajili zipo, una kipi cha kuizungumzia Simba hii ya usajili?
Saini ya Simba iliyokuwa official mpaka sasa ni Jonathan Sowah.
Sowah.
One of the best number 9. Achana karakta yake kutokuwa na nidhamu. Lakini ukizungumzia striker kwenye nchi yetu, mimi nitakulazimisha wewe taja Sowah ni top 1. Taja Sowah ni top level.
Sowah.
Jonathan.
Sio yule ambaye Yanga amemsajili kutoka Singida.
Nazungumzia Sowah kutoka Singida kwenda Simba. One of the best number 9.
Una maana.
Niwapongeze watani zangu. Wamepata mtu.
Kwa Simba pale imeenda kuchukua mchezaji bora kweli kweli.
No doubt. Mama Yanga yoyote mwenye akili. Sababu sio kila familia watu waweza kupewa akili sawa.
Kabisa.
Na ndio maana unakuta akili za Dossa Yanga, akili za Nasoro Yanga zinatofautiana.
Kwamba Nasoro akili yake ikoje?
Sitaki kudefine, lakini natumia tu neno akili zinafanyaje? Zinatofautiana. One of the best number 9 Tanzania hii ni Jonathan Sowah.
Kwa Simba imelamba dume pale Dossa.
No doubt. Kama katika usajili ambao unatakiwa kupewa heshima zaidi ni Jonathan Sowah. Kama wana Simba wakiwa ni watu wa shukrani, huu ndio wakati wa kumpigia magoti Murtaza Mangungu kumuomba msamaha
kumuomba msamaha, baba mkwe. Baba mkwe wako apigiwe magoti kaka.
Lakini bado Simba inahusishwa na wachezaji kutokea Mamelodi Sundowns. Brother,
Bana hatari kaka. Hiyo Simba nakwambia, kuna watu nimesikia nakwambia sasa Simba ijayo moto wake ni wa Kimamelodi Mamelodi. Wanamzungumzia Fadlu Davids ambaye ni Msauzi na hao wengine.
Brother, tutashuhudia ligi yenye ushindani wa hali ya juu msimu ujao. Tutashuhudia dabi yenye ushindani wa hali ya juu msimu ujao. Lakini pia huenda pakenda kubadilika matokeo ya dabi mechi inayofuata.
Kutokana na ubora ambao Simba wanaonyesha katika usajili.
Kwa hao wachezaji wanaotajwa, toa kweli Bato na Bipo, huwezi ukashindana na Yanga ilikuwa na kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, Khalid Aucho, Mudathir Yahya Abbas, Dickson Job, Ibrahim Bacca na wengineo kwenda kucompete na Simba hiyo ya wachezaji wale.
Kina Ngoma, kina Mpanzu, Shabalala.
Moja, tukubali. Mimi ni muumini wa kuzungumza ukweli. Kwangu mimi last season Simba ilikuwa miongoni mwa timu bora. Moja ni kwa sababu ndio timu duniani iliyofanya signing nyingi alafu kufika finali kwenye mashindano makubwa
Barani Afrika.
As a surprise ile. Sio kwa timu inaweza ikafanya.
Kabisa.
Mdogo wako huwa anakuwa na shauku sana wakati ukiwa mimi naizungumzia Simba. Ha? Meno yote 32 yako nje.
Mdogo wangu atakuwa mnyama.
Namjua. Namjua. Namjua.
Ukisifia Yanga anaumia.
Na namjua. Namjua. Na anisumbui. Kwa hiyo wale wachezaji wa Mamelodi wanaozungumzwa kama kweli wanakuja Simba, kwanza sifa kubwa ni quality. Wanajua kucheza mpira. Whatever kwamba alikuwa anatoka kwa mkopo or not. Lakini pia wamesha machua. Umri, uchezaji wa mpira una umri wake.
Kabisa.
Not hiyo. Una Na umri wake ni average kuwa kuanzia miaka 23 mpaka miaka 28.
umri wake.
Ndio mchezaji anatakiwa awe completed.
Kuanzia 29 kwenda mbele.
Tunazungumza uzeeni.
Sasa wachezaji ambao wanazungumzwa Simba wale wa Mamelodi Age go 29 kaka, uoni kama Simba kama eh?
Wewe mwisho 28, 28, 27, 28.
Wewe wale wanaposema wale wa Simba shughuli hamna.
Nimesema wameshamachua. Yaani wachezaji ambao wameshatoka kwenye testing ya training. Wameshakuwa completed player kwenda kushindana. Wametoka Mamelodi Sundowns, one of the best team in Africa. Eh? Tusubiri tuone.
Okay, jana tumeona namba 6 ina trend. Watu wanakuambia yule ni Feitoto, Faisal Salum Feitoto. Kaka, namba 6 ya Simba ina trend sana. Na kwa nini Faisal Feitoto anahusishwa mno na Simba? Kuna nini kaka? Hebu tutolee kodi basi Dossa kidogo. Maana sasa unajua Mangungu na wewe mkaribu sasa hivi labda utakuwa umepata za ndani.
Tuliwahi kuzungumza Bato, hakuna kitu ambacho Yanga wanafanya afu ambacho Simba hawafanyi. To be honest kabisa. Yanga juzi walikuwa wana promote jezi namba 8.
Kabisa.
Lakini baada ya few minutes later na jezi namba 6.
Simba anakuja. Wameweka jezi namba 6 afu kapigwa kinyimbo fulani kutoka Zanzibar inapita pesa. Unajua tarabu za zamani zile.
Sio umeelewa vizuri? Juzi tu mashabiki wa Yanga walikuwa wanafanya promotion kuhusiana na Elia Mpanzu. Na juzi tena mashabiki wa Simba wanafanya promotion kuhusu Faisal Salum.
Kabisa.
Lakini nikwambie hakuna kitu chochote kinachoendelea kati ya Faisal na Yanga, kati ya Faisal na Simba Sports Club.
Kwa hiyo watu wasiingizwe kwenye huo mtego.
Na kitu ambacho wewe ukijui, Yanga ameshaondoka kwenye race za kumgombania Faisal Salum.
Kajitoa.
Simba anaendelea kupush, lakini it is not easy kumpata.
Kwa Yanga kashaona kabisa kwamba Faisal wa Yanga sasa hivi hatoshi au wamemwacha sababu ya dau ambalo Azam wanalitaka.
Kibinadamu Faisal hastahili kurudi Yanga.
Ubinadamu.
Kibinadamu Faisal amecheza pale Yanga, sote tunafahamu mzozo wake wa kutaka kuondoka pale, lakini baada ya kuondoka nini kilitokea?
Kabisa.
Sisi kama mashabiki ndio tulimdhihaki, ndio tulimtukana, tena wakati mwingine tukaenda mbele mbali tukamgusa mpaka bibi mkubwa.
Kabisa.
Kibinadamu, si kwa tamaa ya pesa. Kibinadamu Faisal hastahili kucheza timu ya.
Kwa hiyo Faisal sasa hivi labda pengine kwa mnyama, kwa mashabiki wa Simba walimtetea sana kipindi kile Dossa.
Mimi nazungumza kibinadamu.
Na kiubinadamu Simba ndio pengine tena kupata amani ya moyo.
Kiubinadamu.
Kaka wewe kuna kodi unaijua kaka.
Bato, tuendelee kula mtori.
Nyama tutazikuta chini. Bwana ni bwana harusi mpya huyo Dossa. Hakuna vingi nadhani tutavizungumza baada ya leo. Au sio kaka? Bwana, shukrani, hongera sana. Umewaka kaka. Umependeza.
Kilemba kama cha Sheikh Mansuri.
Kaka umependeza kaka.
Ha?
Umependeza.
Nikwambie hakuna jambo zuri kama ndoa. Mimi baada ya kuoa shemeji yako akaniambia kuanzia leo hutotoka nje bila kukagua.
Ukaguliwe kwanza.
Karibu kwenye chama.
Shukrani kaka.
Asante sana.